Uvumilivu ndo hazina yako umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa.
Tulia Masama. Tulia. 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 Tulia wewe. Mapepo. Kuna vilala vingi.
Oya, oya, misha ukalili oya eh. Unamkabasela hapo yenyewe mimi sikabu mwenyewe ile ile tu hapo yenyewe nishakujua, tutakutana pale pale, yani tutakutana tu wewe, yani ile ile. Unamkabasela hiyo, unachukulia poa, unachukulia poa. Ah! Oya, tutasomana tu wewe.
Vipi? Unashtuka nini? Jini au? Eh? Mtu unagonga unagonga muda wote au sio? Jiangalie mwanangu, unaletea uchula mimi unaletea ushangingi. Babu unaondoka babu hii. Wewe vipi unaletea uchula au sio? Pokea vizuri. Vidude uzagazaga hizi. Unajua upo kwenye mjengo nini umetulia au sio? Mshajimilikisha mkajua imekufa. Mteke. Beba hizi, beba. Watu tunahangaika tangia asubuhi hatuoni nyumba hapo. Funga kidude hiki hapa, mimi naingia zangu nishachoka.
Ya Mungu, mbona hatari?
Mbona
Maana hata salamu sijasalimiwa akapita hapo huyo.
hili zahama, maana hili zahama lisharudi, hatuli hatulali. Maana hapo getini ungemwona nilivyompokea, maana yaani bado kidogo anikate mtama, natetemeka mwili mzima huyu mtu. Chukua begi. Sina hata raha na hii nyumba, natamani kama niondoke.
Aya, majirani huko nje hawajamuona maana hatari.
Sijajua, lakini wakishawaona watu wote watatutenga. Simu, milango, funguo hapa, simu hapa, hatuna amani dada.
Tusije tukaongea kwa nguvu akakutusikia. Fanya taratibu taratibu maana kwani au hata huko kafanya nini huko kafanya matukio huko.
Kashaharibu kama kawaida yake, kashaharibu karudi.
Samira, nilikuwa nakuja kwako.
Kwani shoga yangu Shamira, nilikuwa nakuja kwako mnafiki mkubwa wewe. Yaani wewe kunitangazia mimi mabaya, eti mimi malaya, sijui na nyumbani kwangu situlii, kila siku sijui naingiza mabwana nyumbani kwangu, wewe mimi kuniambia hivyo.
Samira, mimi sijaongea hivyo. Na nani alokuambia hilo?
Eti nani alokuambia hivyo? Watu watakunyima kula lakini sio maneno. Yaani wewe ni mnafiki. Yaani sio shoga, wewe ni mnafiki. Eti kumbe vile anasema oh, sijui tukamchukua sikujua aje kukaa nyumbani kwako, kumbe na nasikia vizuri kwamba sikujua unamtaka hadi mume wake na sikujua, alafu unasema kwamba tukamchukua sikujua aje kukaa nyumbani kwangu, kumbe kisa unamtaka mume wake na sikujua. Yaani wewe ni mnafiki, tena ni mnafiki kabisa yani.
Ila Samira ndugu yangu, mimi mbona sipo hivyo? Na alokuambia labda wakosea, ungemuuliza vizuri.
Eti nani anakuambia hivyo? Kaa mbali na mimi. Yaani kuanzia leo si mimi sio shoga yako tena. Yaani ushoga umeisha hapa. Yaani tena ukae mbali na sikuoni unakanyaga nyumbani kwangu. Sijui umenielewa?
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa, utakula mbivu, malipo kwa Mola wako utalipiwa.
Karibu.
Shoga.
Zabibu.
Oh.
Karibu.
Asante shoga yangu, hata sikai. Nimekuja kukuletea ubuyu. Mumeo Kipanje nimemkuta na Leila anatoka ndani.
Mume wangu huyu Kipanje Zabibu au utakuwa umemfananisha?
Yaani mimi sikujua mumeo simjue Kipanje. Yule mlevi nisimjue mimi. Nimemuona kwa macho yangu mawili, namwangalia hivi hivi kabisa namuona.
Maana Zabibu wewe itakuwa umemfananisha tu mume wangu. Una uhakika kabisa.
Shoga yangu macho yangu mawili mawili. Ndo yeye, ndo yeye. Nikasema hata sikai nalo. Ngoja nimpeleke sikujua. Mumeo huko. Utamu utamu tu huko. Sasa shoga yangu ndio nishakuletea, utajua mwenyewe kumeza, kutema, shauri yako. Mimi sijala wala nini, utajua wewe. Ndio hivyo shoga yangu, ile shughuli ile ndio leo ndio ipo huko. Mziki huko. Kwa hiyo shoga yangu ukipata muda uende kwenye shughuli. Ngoja kuambia hilo tu. Shemeji bwana.
Haya, karibu. Haya. Twende ndani mwanangu.
Haya, wewe wapi? Haya, nimeacha pochi yangu pale hela kuja. Nani kakwambia uchukue hela yangu?
Mkubwa, mimi sijachukua hela yako. Mimi sijachukua hela yako, mimi ndo kwanza naingia.
Ndio kwanza unaingia? Unaniambiaje unaingia na pesa yangu ndani sioni?
Bi mkubwa, mimi sijachukua hela yako, mimi ndo kwanza naingia hapa ndani. Mimi ningechukua hela yako si ningekwambia bi mkubwa.
Nakujua tabia yako. Mwanangu mwenyewe, wewe ndio umechukua pesa yangu ndani. Wewe ulijua ile pesa naipeleka wapi?
Mimi bi mkubwa, mimi sijachukua hela yako bana. Mimi sijachukua hela yako, kwa tarumbeta nyingi mimi nitakulipa hapo hiyo hela hiyo.
Yaani sasa ulijua utanilipa, kwa nini umechukua hela yangu? Nani?
Mimi sijachukua hela yako bi mkubwa, kwa tarumbeta nyingi nini mimi nitakulipa hii hapo hiyo.
Nimekwambia hivi, nataka hela yangu. Namalizia kuanika nguo hapa. Nikiingia ndani nataka pesa yangu. Yaani utajua wewe unaenda kutafuta wapi, nataka pesa yangu. Nimalize. Anakuambia baba yako akirudi namwambia naanika nguo zangu, ukiingia ndani nataka hela yangu.
Wanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama.
Watabasamu, maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka figa chungu kimeinama. Nangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana.
Saizi.
Salama, karibu.
Asante. Nzima.
Kwema za siku.
Nzuri.
Karibu.
Naona na tengeneza tengeneza kidogo.
Muda tena ndugu yangu. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Ishe hijabu, machungu kuyasitiria, subira ina thawabu, hivyo usichoke kuvumilia. Uvumilivu ndo hazina yako umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa, utakula.
Tungoja nikae hapa.
Karibu.
Asante. Vipi, unaendeleaje?
Salama tu, sijui nyie huko.
Nashukuru Mungu za siku.
Nzuri tu.
Naona upo.
Mwenzio amenikuta matatizo wewe.
Majanga gani tena?
Mme wangu sijui alitekwa, sijui alikuwa vilabuni kwake huko, sijui alikuwepo wapi. Nimemwona jana.
Vipi, mlitoa taarifa polisi?
Kwa kwenda kituo cha polisi sijaenda. Maana asubuhi nimekaa pale najiandaa nifanye shughuli zangu, ndo kaja mtoto kaja kuniletea salamu hizo. Kama kamuona mume wangu huko, ndo nimeenda nimemchukua, tumerudi paka tumerudi hapa tumelala. Saizi asubuhi kaniambia anatoka. Sasa sijui hapo anapotoka kama anaenda kwenye vilabuni kwake ama kuna sehemu tu kaenda. Maana anaenda kunywa kahawa ila atabiriki yule. Na nimemwambia, nimemuelezea na kaniahidi kama pombe ataacha. Sasa sijui kama kanielewa ama la.
Pole sana. Basi mimi nilikuwa napita hapa nikaona sio vibaya kupitishia chochote kitu, maana mara ya mwisho tuliongea chochote nitachokipata nitakuletea.
Mimi kakaangu hata bado sijakuelewa. Hivi unavyonisaidia, unanisaidia wewe kama nani?
Nakusaidia kutokana na matatizo yako nilivyoyaona, na wala sio kwa ubaya.
Mbona wenye matatizo wapo zaidi yangu? Kwa nini umeniona mimi?
Kweli wenye matatizo hapo, lakini mimi niliyaona yako, na hata wengine yakiyatokea nitawasaidia pia.
Sawa, asante.
Ngoja basi chochote nikugee hiki kitakusaidia,
Asante.
lakini kuna kitu nataka nikuulize kimoja. Samahani, najua kila siku tunakutana, tafadhali nilikuwa natamani nilijue jina lako.
Mimi naitwa Sikujua au Mama Hawa, ukipenda Mrs. Kipanji.
Oh, Mr. Kipanji.
Sijui na wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Beka.
Nashukuru kufahamu.
Basi sawa, nisiwe na mambo mengi kwa sababu muda wa kutafuta riziki, si unaelewa tena?
Mnapika lakini subiria chakula.
Asante. Asante, asante.
Haya, karibu.
Basi mimi naenda.
Haya ndugu yangu.
Haya.
Karibu.
Asante.
Haya, nashukuru.
Yaani ukisikia za mwizi 40 basi ujue ndo hizi hapa. Lakini sijasubiria siku 40, siku 3 tu imetosha kabisa kumkamata mwizi wangu. Wewe ina maana wanawake wote hujawaona mpaka utembee na mke wangu mimi, wanichanganya.
Yaani jua lote hili kali na umelewa.
Wewe